Naam, mwanamichezo, karibu sana tuweze kuzungumza michezo na burudani. Na ripoti moja kwa moja kutokea hapa katika vijiwe vya Mwembe Yanga. Ni na madhumuni yangu niweze kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, ni heri ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kipaza kiko sehemu salama chini ya Caicedo wa Bongo, unaweza kuniita. Bwana, niko na mzee wangu mzee Malinyi hapa, tunakwenda kuzungumza yale mawili matatu yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Asalamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salam, kaifa alaikum.
Heri.
Alhamdulillah, karibu.
Mzima upo?
Mimi mzima wa afya ndugu yangu.
Familia vipi?
Kabisa ijambo.
Unafanya mazoezi leo?
Kabisa. Kabisa siachi. Yaani kwa siku ndani ya wiki napumzika siku hii moja. Siku zote nafanya, yaani nikimaliza tu kufanya ibada mazoezini. Wewe unaona ndivyo umri huu, kama ingekuwa bila mazoezi sasa ningekuwa kama mzee rafiki yangu sana. Mzee kivile.
Bwana mzee wangu, tuanzie hapa bwana. Umeisikia kauli ambayo ameizungumza Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji na golikipa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Musa Pinpin Camara atakuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki 8 mpaka wiki 10 za kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mnasemaje wana Simba kwa pigo hili la golikipa ambaye ni pigo kubwa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu kwa msimu wa mwaka jana ndiye golikipa bora ambaye amewafanya Simba Sports Club kuchukua tuzo, bado hazijatolewa, lakini pia vile vile ndio tunaweza kusema ndio golikipa bora kwa sababu ndiye miongoni mwa kipa ambaye amemaliza na clean sheet nyingi.
Nafikiri wiki 8 au wiki 10, nafikiri kama miezi miwili na wiki 2, si ndio? Haina shida. Kwa sababu yule ni mchezaji, alipata maumivu pale, sisi wote tumeyaona, wala hiyo haina shida, haitupi shida kwa sababu Simba safari hii nafikiri tulishawaambia Simba safari ilijiandaa, imefanya usajili mkubwa, usajili wa wachezaji bora. Yupo goalkeeper Yakubu, atatake cover pale, maisha yataendelea huku tukienda kumsubiri Pinpin Camara. Tunamuombea tu afanye operation yake vizuri, Mungu amponyeshe haraka, arudi kwenye maisha ya mpira.
Mungu.
Amponyeshe haraka aweze kurudi kwenye maisha yake ya mpira kwa sababu tutakuwa tumemiss.
Bwana mzee wangu, tuanze kugusia hili hapa. Mnaelekea katika michuano ya kimataifa. Vipi wana Simba, mmejipanga vipi? Ahmed Ally mwenyewe amezungumza ya kwamba kila mwana Simba akae tayari. Jezi zinakaribia kutoka wiki ijayo, lakini pia vile kuanzia wiki inayokwenda kuanza kesho. Lakini pia vile vile amezungumza na kusema ya kwamba wamedhamiria kweli kweli kama uongozi kuhakikisha wanapata alama dhidi ya Petro Atletico katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Hicho cha kuuliza tena Dereki. Dereki, mbona kila siku unaniuliza maswali yale yale? Yaani mimi kama unanitia njaa ukiniuliza swala la klabu bingwa, ukiniuliza swala la ubingwa mwaka huu, ukinirudia rudia yale maswali yale yale, yaani kama unanitia njaa tu yani. Yaani kama unanitia njaa tu. Yaani ikiwezekana chama cha mpira nchini TFF na bodi ya ligi kombe walipeleke kabisa. Huyo mwizi aliyeiba kombe alipeleke kwanza pale. Na shirikisho la mpira Afrika mwaka huu CAF kombe la kwetu watukabidhi kabisa. Tumezamiria. Yaani amejali sipata tabu, tumezamiria.
Wewe mzee Malinyi.
Nasema tumezamiria, yani sipata tabu, yani wao tu, shida ni wao tu, shirikisho la mpira Afrika kutuletea kombe letu. Sisi hatuna shida wana Simba. Yaani tumejipanga kweli kweli kwa siku safari. Tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga kweli kweli kaka. Safari hii isiwe mvua inyeshe, jua liwake, afe Masai, afe mtu.
Iwe
Tunakitaka kikombe cha klabu bingwa. Sawa? Kwa usajili huu hatoki mtu kaka. Hatoki mtu. Kwanza mimi niseme tu, nimwambie mdhamini Jeriut alete mzigo kweli kweli. Fujo za wanasimba anazijua. Fujo za wanasimba, za mashabiki bora Afrika kwenye kununua jezi anazijua. Sio kama wale kutengeneza mafafafa, majunia yanaoza tu huko. Watu wanavaa jezi za mwaka jana. Majunia ya mwaka huu, majunia mwaka huu hayauziki, yamedoda tu madukani.
Yamedoda.
Watu wanavaa jezi za mwaka jana alizotengeneza Shilangoi. Sio hizo alizotengeneza kiongozi wao sijui. Yako huko yani yamedoda. Ajiandae. Yaani siku hiyo hata akileta container 10 zitaisha siku hiyo hiyo. Yaani ajiandae kuleta mzigo mkubwa mkubwa. Sasa jezi ya mtoko kama ile na hiyo inayokuja ndio itakuwa babu kubwa kushinda ile iliyopita ligi kuu. Sitakuwa balaa hiyo. Hiyo ni mtoko kaka. Huu ni mtoko. Jezi ya mtoko tunaisubiri tu. Yaani tunasema hata sasa hivi ungesema tayari zishaanza kuuzwa. Tunakwenda kumaliza biashara.
Bwana, Tuzungumzie hili hapa bwana.
Tunakwenda kumaliza biashara.
Umemsikia Ali Shaban Kamwe ameonekana kama ameanza kuwaingilia madaraka hivi uongozi wa Simba kuhusiana na ishu nzima ya gari ya Eliza ambalo aliahidi mzabuni wa jezi wa klabu ya soka ya Simba Jayrutty.
Unajua Shabani Alikamwe, mimi kila siku nawaambia yule mtoto pengine kidogo sijui anatumia vilevi au sijui kidogo pengine ana matatizo ya akili, sielewi. Sawa eh? Unajua swala la kuleta basi hii ni mipango. Sawa sawa eh? Mdhamini ametuambia atatuletea basi Eliza. Yeye asubiri kuumia roho. Halimuhusu basi, basi linakuja. Nafikiri Disemba 31 haifiki, chuma takiona. Nasema hivi, Disemba 31 haifiki 2025, chuma takiona. Ima mawili, kiko njiani au kimeshafika. Unafanyika utaratibu wa kodi tu, kwa sababu huwezi kufika pale, haviwezi kufika vitu bandarini ukavitoa tu. Lazima kuna utaratibu wake, sawa, wa kuvitoa kwa taratibu za TRA na kila kitu. Yeye asubiri hilo. Kinamwasha nini? Pilipili shamba mjini wewe inakuacha nini? Yeye mjini inamuacha nini? Pilipili iko shamba. Yeye inamuacha nini mjini? Leo unakwenda kutuambia ati academy sio watoto wa miaka 4. Kwani kuna cha ajabu hicho? Kama hiyo academy hata watoto wa miaka, hata mchezaji wao Mwamnyeto na academy Tanga. Mchezaji wao Mwamnyeto kashafungua zaidi ya miaka 5 10 si huko Tanga. Yeye anafungua leo kama taasisi anakwenda kujinadi. Si ushamba huo? Yaani wameonyesha ushamba wa hali ya juu. Wameonyesha ushamba wa hali ya juu wenzetu wa Young Africans. Unakwenda kusema ati academy hata mchezaji wako anayo miaka 10 iliyopita. Wewe unafungua leo. Mimi nilitegemea na waita nyinyi waandishi wa habari anakwenda pale kuonyesha ile sanaa iliyofanyika pale ya ile ya karatasi. Ile sanaa waliopeana pale siku ile. Acha Andambwile sanaa waliopeana siku ile na naibu waziri wa ardhi kwamba wamepewa kujenga pale Jangwani wakati kitu hicho hakipo na hakitawezekana. Nilitegemea na waita tunakuja kuzindua ujenzi. Kumbe na waita kwenda kufungua academy. Si vichekesho hivyo? Anaacha jambo la maana vichekesho. Yaani nimemuona hata viongozi wao siwaelewi. Sawa? Kweli mimi naamini kabisa kama wanavyosemaga wachambuzi kwamba viongozi wa Young Africans hawajitambui. Kwa sababu gani? Hata mambo mengi yanayopita wao wanashindwa. Kwa sababu angalia hata swala la juzi la mchezaji. Yeye baada ya kuzungumza swala la mchezaji wake kumlipa, anazungumzia habari ya basi la Simba. Linamhusu? Amlipe kwanza Andambwile. Amlipe Andambwile.
Washamlipa.
Na ndio maana wamemtisha. Hawajamlipa, wamemtisha tu. Yule mtoto ametishwa. Wewe kwa sababu umeongea na media, utacheza na media, kocha akupangi. Mtoto kaogopa, anasema sidai, sidai. Mbona imetrend siku 5 ile jambo, hawakuzungumza kitu, mtoto mbona akukanusha? Sasa kama klabu inayosema wao ni taasisi, wanashindwa kujua hata wakala wa mchezaji kama ana certificate au ana certificate.
Mbona tuanza ndani unayafukua?
Wao walituambia mchezaji, oh, kwanza mchezaji huyu wakala wake hatumtambui, hana certificate. Wakati mchezaji wakala wake ana certificate ya FIFA. Tumedhihirisha na tumejiridhisha. Sasa hiyo ni taasisi au watu wanaendesha taasisi kiuniuni tu? Au watu wanaendesha taasisi kiuniuni? Waache ushamba huo Yanga. Academy nini bwana? Watu wangapi wamefungua academy?
Oh, wanafukua vipaji.
Wakaenda kwa mfano kocha wa timu ya taifa na kocha marehemu sasa hivi Masha. Masha nafikiri wa Mwanza yule. Alikuwa na academy zaidi ya miaka 30 sasa hivi. Iko Mwanza au mjui hicho kitu? Hata leo unatuambia Yanga kufungua academy, jambo gani hilo?
Kwa hiyo sio story.
Kama mtu binafsi anayo miaka 30 iliyopita, wakina Ngasa wote wametoka kwenye academy hiyo.
Ile kufungua academy sio story.
Sio story, ni ushamba tu. Yaani ni ushamba, anaonekana mshamba, yaani ni washamba, washamba waache ushamba. Alafu wanataka kujifananisha wao kama Simba. Alipofikia Simba, sisi tuko juu zaidi. Sawa? Bado wao wana historia ya kizamani zamani. Anakwenda kuuliza oh, uwanja. Mipango ya uwanja ni bajeti ya muda mrefu. Sawa sawa. Huwezi kusema leo unazungumzia uwanja au miaka miwili unazungumzia uwanja. Hata hao kina Arsenal wakati wanataka kujenga uwanja mwingine, kubadilisha ule, kujenga uwanja mwingine. Sawa? Walifanya mchakato zaidi ya miaka 10. Baadaye wakaja kujenga uwanja. Sawa? Sisi tuko kwenye mchakato. Unaweza kuta tuko kwenye mchakato na wakandarasi. Sasa tupate mkandarasi tunayewezana naye, tukaikubaliana naye bei. Mzabuni tukakubaliana naye bei. Hata yeye anataka kutulazimisha. Yeye asubiri ndege tu kaka. Hivyo viwanja Eliza inakuja. Asubiri na ndege. Mashine itakuwa inakaa pale.
Morocco Morocco, Algeria Algeria. Kimaendeleo bado Yanga.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.